Habari iliyoko sasa hivi ni kwamba meli ya Marekani imeshambuliwa na makombora mawili kutoka kwa jeshi hili la mapinduzi ya Kiislamu IRGC katika karibu na mlango bahari wa Hormuz, ambapo kama mnakumbuka kwamba Donald Trump juzi hapa alisema kuwa anaanzisha Operation Freedom, na nimeiongea hapa baada ya Operation Epic Fury kufeli, sasa ameingia kwenye Operation Freedom ya kusindikiza meli ili ziweze kupita salama kwenye mlango bahari wa Hormuz ambao umefungwa na Waajemi. Na kama nilivyokuambia, sio kuwa mlango umefungwa kuna jeshi liko pale, no, ni maji manini, mabomu yametegwa majini. Sasa wewe pitisha meli yako hapo uone, na wana monitor, ziko drones zina monitor, wanafanya monitoring, na ukipita basi, maana lazima wao ndo wakuelekeze upiteje, na lazima uwe umelipa na kulipa kwenyewe, maana hapa kikubwa unajua wanadili sasa na kuiangusha dola ya Marekani, maana Marekani imekuwa ni world reserve currency ambayo sasa dunia nzima inahitaji. We nenda mpaka wapi, dola ndio hiyo inayotakiwa. Hata huku Afrika kuna pesa za Kiafrika hazitambuani. Chukua hela ya Kitanzania nenda nayo Senegal, nenda ukanunue mkate dukani kama watakubali. Au chukua hela ya Kenya nenda nayo Zambia ukanunue nayo mkate. Hela ya Kenya unaweza ukaichange hapa Tanzania na ukachange ya Kitanzania Kenya, it's okay kwa sababu zina ingiliana Uganda, kwa sababu hii ni jumuiya moja East Africa. Lakini dola nenda popote pale. Hii ni kwa sababu gani? Marekani aliweka kila kitu kuwa watu wafanye manunuzi kupitia dola, ndio maana ni world reserve currency hiyo dola, ndio maana imekuwa na nguvu sana. Kwa hiyo sasa watu wametafuta kila namna kwa ajili ya kuishusha hiyo dola, kuiangusha hiyo dola. Kwa hiyo sasa hawa Iran wakasema hapa meli zote zitalipa na zitaanza kulipa kwa yuan, au kama sio yuan basi zitalipa kwa ile digital currency ambayo ni cryptocurrency, watalipa kwa hiyo fedha. Na nipata vizuri hapa. Sasa Marekani akasema hii hapana. Hapana, kwa sababu katika masharti ambayo wamewekeana kati ya Irani pia na Marekani, Marekani ameweka masharti yake, Irani naye anaweka ya kwake. Masharti ya Irani ni kuwa mlango bahari wa Hormuz uachwe, ataucontrol Irani wala sio mtu mwingine. Lakini Marekani naye hataki kukubaliana na hilo. Yeye anataka, kwa sababu sasa unajua Yona ni mtu mkubwa, kwa hiyo lazima wafuate anachokitaka. Ni hawa ni Waajemi, ukumbuke hilo swala. Kwa hiyo Donald Trump akatangaza hiyo kuwa meli zitasindikiza vikosi pale vya askari kama 15,000 vipelekwe pale, hiyo katika hicho anachokiita Operation Freedom, lakini pia ndege kama 100 hivi ziende na zenyewe no, 100 au 1,000 zitakuwepo na zenyewe pale, alafu na hizo meli sasa kusindikiza hizi meli. Sasa meli moja ilikuwa inakuja karibia na mlango bahari wa Hormuz. IRGC wakaonya, rudi mlikotoka, hawakusikia, rudi mlikotoka, hawakusikia. Kwa hiyo ikabidi sasa makombora mawili yapige ile meli. Hizi ni habari kutoka Fars News Agency kutokea ndani ya Iran, habari ambazo upande wa pili wa Marekani wanazikanusha, wanasema hapana, meli haijashambuliwa, na upande huu wa Iran wametoa mpaka video ya hiyo meli na wanasema ni makombora mawili yameshambulia. Na hii sasa ambayo Donald Trump anaita Operation Freedom ni operation ambayo Irani wanaitafsiri kama ni ukiukwaji wa kusitisha mapigano. Kumbuke Marekani anataka mapigano yasitishwe, lakini kwa terms zake anazozipanga yeye, na lazima Irani wafuate. Na ndio maana unaona Irani na wao wamekuwa wakimchezesha mchezo, wanaandika proposal wanamtumia, yani kama ku buy time hivi, kwa anazisoma anakataa, anarudisha, asema mimi hizi hapana. Wanachukua hizo hizo tena wanabadilisha tu kidogo, labda hii ya 7 wanaileta ya 2, ya pili wanaipeleka inakuwa ya 10, wanamtumia tena, anaisoma tena, sasa mbona kama inaendana na ile ile, mimi hii sitaki. Yani hiyo yote ni kumchezea mchezo nani? Kumchezea mchezo Marekani. Kwa ndio maana sasa Marekani naye anaandika naye ya kwake, bwana, mkitaka tukubaliane tuingie kwenye dili, lazima mkubaliane mnikabidhi uranium mlio nayo. Sababu ya nini? Sio uranium, si kweli, hiyo ni sababu tu, lakini Hebu tujiulize, kama isingekuwa ni Israeli kuivuta Marekani kwenye huu mgogoro, Marekani ameenda kupigana pale Irani kwa sababu gani? Ni sababu kubwa ya Marekani kumpeleka aende kupigana Irani ni sababu gani? Pesa kumbuka ni za walipa kodi wa Marekani zile. Ukumbuke pamoja na kuwa tunaongea kuwa Marekani ndio inayoongoza kwa kuwa na bajeti kubwa ya ulinzi, lakini pamoja na hayo yote kumbuka kwamba wameomba tena bajeti nyingine tena. Yaani ibidi utawala wa Trump uombe serikali ya Marekani waongezee bajeti tena ya dola karibia bilioni mia ngapi? 200. Dola bilioni 200 waingie tena kwenye nini? Kwenye vita kwenda kupigana na Iran. Kwa hiyo Irani na wao wamesema sasa, kama mnakiuka makubaliano haya ambayo tumekubaliana ya kusitisha vita, hatuna lingine zaidi ya kurudi kwenye vita tena, tutarudi sasa in full force. Na ukumbuke sasa hivi vita vimewatoa damu wa nini wa Marekani. Hatusemi hawana silaha, lakini zimepungua sana, na kwa sasa Marekani hawezi kupigana vita tatu. Kumbuke yuko Ukraine, yuko Taiwan na yuko hiyo Mashariki ya Kati. Je, atafanyaje? Itabidi achague. Kuna baadhi ya vita achane nazo kama akiamua kuwekeza nguvu mahali pamoja. Ndio maana unakumbuka Donald Trump alikuwa anataka sana NATO waingie wamsaidie, na mataifa ya NATO yakaogopa. Na kuogopa kwao ni kwa sababu kama ile mikombora imefika Diego Garcia kwenye kisiwa hiki ambacho kiko kilomita 4,000 kutokea Irani, manake makombora ya Paris yanafika, makombora haya manake Hispania yanafika, makombora haya ina maana Italy Rome yanafika, makombora haya ina maana London yatafika. Ndio maana unaona haya mataifa ya NATO yamesaidia kwa chini chini, lakini sio ile wazi kuwa tunaenda kusaidia moja kwa moja, kwa sababu wanajua hatari iliyoko. Nadhani unaelewa. Kwa hiyo hapa sasa mataifa yale ya kwenye Ghuba ya Uajemi kama hiyo Qatar, unaona kuna mataifa kama haya Bahrain, Kuwait, uje UAE. Mataifa haya iwapo yakiamua kwamba taifa moja tuseme likiamua kuwa sasa sisi tutaanza kufanya purchasing kwa kutumia yuan ya Kichina, manake Marekani ameanguka. Ukiiangusha dola ya Marekani umeangusha utawala au ule ukuu wa Marekani. Ndio maana Marekani anapambana kwa namna awezavyo dola yake iendelee kubaki pale isianguke, jambo ambalo sasa Irani wanaonekana wanataka kufaulu. Ndio maana Marekani imebidi aje aseme sasa nitaweka ndege 100 hapo angani na askari 15,000 kwa ajili ya kusindikiza meli hizi zilizokwamia hapa. Anachokitaka ni nini? Anataka kukwepa ile ambayo Irani wamesema kwenye haya masharti, tunataka hii Strait of Hormuz tuweze kuimiliki sisi na tuweze kuitawala sisi hii Strait of Hormuz, msitawale nyinyi. Ndicho hicho ambacho anafanya nini? Anakikwepa sasa Marekani. Ndio maana unaona sasa hiyo meli imejaribu, na pale Iran ujue wana zile fast boat ambazo kwanza zinakuwa ni ngumu kidogo kuonekana pia kwenye rada, nimekuwa nikikwambia hilo, lakini wana drones pia wanafuatilia na kila kitu, wana submarine ndogo ambazo hizi zina uwezo wa kupita hapo kwenye hiyo Strait of Hormuz, ndogo ndogo tu hivi, yani sio masubmarine makubwa, kwa sababu zile za Marekani kupita hapo haziwezi, ni pembamba, lakini wao wamezitengeneza ndogo, inaonekana walijiandaa muda mrefu. Kwa ndio maana sasa ikabidi washambulie hii meli ambayo ilikuwa inajaribu kupita na ikawa inaonywa kuwa msipite huku, lakini wakataka kulazimisha ili iingie hapo. Au meli imeshambuliwa. Kushambuliwa, pande wa pili wanakataa, wako haraka haraka kujibu hapana, sio kweli, haijashambuliwa. Ngoja tuone mambo yanavyoenda. Na Iran ujue hawapostiki vitu ambavyo kama vya propaganda, kwa sababu propaganda tumewazoea, Marekani ndo wazee wa propaganda, lakini Iran wao huwa wakiposti vitu vyao vinaonekana. Ndio hivi sasa utapata taarifa kama hizi kwenye independent sources, ukiachilia mbali vyombo vya habari vya magharibi. Na kwa sasa unaona kuna vyombo ambavyo ni independent ndani ya Marekani vinaanza kuandika kuhusu gharama za vita, namna zilivyokuwa kubwa na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuko hapo tunaendelea kusikilizia, tunaendelea kuangalia. Asanteni sana.